Tunautambulisha kwa waheshimiwa wabunge kupitia TWPG. Kwa hiyo tutaomba sana, presentation itatolewa kwa kifupi. Mimi nilikuwa nataka tu niutambulishe huu mradi, lakini pia tumefanya kazi na kamati za MTAKUWA kwenye ngazi ya mkoa wa Dar es Salaam, lakini leo pia nilikuwa nautambulisha mradi kwa Katibu Mkuu Maendeleo ya Jamii, Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Wanawake, Jinsia Wanawake pamoja na makundi maalum, Dr. Chaula. Ametupokea vizuri na tutafanya naye kwa ushirikiano mkubwa. Kwa hiyo nafupisha tu speech yangu kwa sababu ilikuwa nimeandaliwa pia manufaa na faida za huu mradi kwa kirefu, lakini nitaishia tu hapo. Najua presentation inakuja, najua mna muda mchache, kwa hiyo naomba Chambua endelee ku project hapo ili tusitumie muda mrefu. Kwa hiyo ni matarajio yetu kwamba mradi huu unatarajiwa kuwa msaada kwa manusura au victims, kutoa elimu kwa jamii katika kata hizo ambazo tumeziainisha, lakini pia utakapokuja kuwa ule mkubwa sasa ni kwa Tanzania nzima. Kwa hiyo hata waheshimiwa kwenye majimbo yenu tutafika kuhakikisha kwamba tunatekeleza huu mradi. Tutafika kwa kweli, tutafika ili tuweze kufanya hiyo mradi huu ambao ni mzuri sana kwa kweli. Ni mradi ambao unatusaidia kupunguza kwa kiasi kikubwa masuala ya ukatili wa kijinsia na ukatili wa kingono. Lakini sio tu kupunguza, tunatamani siku moja yaishe.
Kuleta huu mradi, na nimshukuru sana mkurugenzi wangu kwa sababu alikubali kunyumbuka kwa rasilimali ndogo tulionayo tuweze kuwashirikisha hii fursa. Kwa kweli naomba niwasihi sana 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 tusikilize hiki ambacho kipo, na namwangalia mbunge wa jimbo langu pale Mheshimiwa Rashid Shangazi. Ninaomba sana kila atakayeona ni fursa muhimu basi tumkamate mkurugenzi ili kwamba tuone namna gani tuweza kuipeleka hii fursa. Tulifanya huu mradi ambao ulikuwa na mawanda mawili, upande wa kutibu ama kurespond na upande wa kuzuia. Kwa hiyo tulilenga hospitali pamoja na vituo, lakini pia tulilenga jamii. Sasa niwashirikishe kitu kinaitwa mkono kwa mkono. Kilio cha wabunge kwamba wametuheshimu sana kwa saa moja kuwa na sisi. Kwa hiyo tuukomboe wakati, si lazima uende kwenye presentation, lakini eleza kitu ambacho wabunge, mheshimiwa wabunge watakielewa na waweze kufanya maamuzi, maana tuko katika ngazi ya juu kabisa ya maamuzi katika nchi. Kwa hiyo ni fursa ya pekee sana ambayo ninaona tukishirikisha waheshimiwa wabunge tutaweza kuongeza zaidi hizi fursa zilizopo.
Kwa tunapozungumzia dawati la jinsia na watoto ndani ya jeshi la polisi, ni kitengo maalum ambacho kinapatikana ndani ya kituo cha polisi au idara nyingine kama itakavyokuwa imepangwa na jeshi la polisi kwa ajili ya kushughulikia mashauri yote ya ukatili wa kijinsia na watoto. Mfano hapa kimetaja kituo cha Mwananyamala. Mwananyamala pale ni idara nyingine, ni hospitali pale, lakini kuna askari wetu wanafanya kazi za dawati pale. Lakini unapokuja kwenye historia yake ni kwamba hii dawati la jinsia na watoto ilianzishwa mwaka 2009 na ilianzishwa makao makuu ya nchi kipindi kile jijini Dar es Salaam, lakini sasa hivi imehamia Dodoma. Kwa hiyo makao makuu ya jeshi la polisi ndio waliamua kuanzisha dawati la jinsia na watoto. Lakini unapozungumzia dira yetu ni nini? Ni kuanzisha jamii ambayo itakuwa iko huru, haitokuwa na unyanyasaji wa kijinsia, haitokuwa na unyanyasaji dhidi ya watoto, na pia haitokuwa na udhalilishaji wa kingono. Hiyo ndio dira ya jeshi la polisi. Lakini dhumuni letu, dhumuni la kuanzishwa kwa dawati la jinsia na watoto, moja ni kuwa na askari maalumu ambao watakuwa wanashughulikia au mashauri yote ya ukatili wa kijinsia na watoto. Lakini mbili ni uharakishaji wa hizi kesi za ukatili wa kijinsia na watoto ili kuhakikisha kabisa wale wote ambao wanafanya hayo makosa wanafikishwa mahakamani kwa mujibu wa sheria. Lakini pia ni kuweka eneo maalumu, kama nilivyowaambia ni kitengo maalumu. Kwa hiyo si vema mtu amebakwa anakuja pale tunaita CRO mapokezi, anaanza kuhadisia, lakini huyu mtu ina maana atakwenda kwenye chumba maalum, atakutana na wale watendaji wa dawati, watamsikiliza, lakini mwisho wa siku hatua zitachukuliwa kwa mujibu wa sheria. Lakini unapozungumzia je, kazi za dawati ni zipi? Kazi za dawati la jinsia na watoto. Moja, sisi tunakamata wahalifu wote wa ukatili wa kijinsia na watoto. Lakini pia tunaenda kukagua eneo la tukio, tunakusanya vielelezo, tunaandaa jalada, tunapeleka kwa mwendesha mashtaka mkuu wa serikali kwa maana ya DPP, Yeye ndo ana mamlaka ya kudraft, wanaita ni charge ile. Akisha draft yeye, then ikija kwetu sasa tunamchukua mtuhumiwa, tunakusanya vielezo, tunapeleka kesi mahakamani.